R&B.
So R&B ni fusion yani ya Kiswahili alafu unaikana kidogo, yani ukiangalia hata hiyo instrument mtu mbe ni mjuaji wa mziki, kuna vitu vingine havikupigwa sana kiukuku, vimepigwa yani ki R&B. Kwa hiyo ngoma ni ya sound ni ya Kiswahili Swahili, lakini kuna vitu mtu akisikia atajua, hizi kodi hizi za keti za kizunguzungu kidogo kidogo zinachanganywa na Kiswahili, so tunachanganya pamoja ndio inakuja so R&B.
Mm. Mm.
Alafu pia mimi mwenyewe nazingatia kuimba Kiswahili chote, yani wachanganya Kiswahili full.
Kwa hivyo unajua, nilipokuwa nikisikiza huo mziki nilifikiria kwanza wewe ni Mtanzania kwa sababu na sijui kama kuna ubongo bongo pale ndani ama ni mimi nilisikia vibaya.
Yeah. Yeah,
Kuna beats za kibongo pale.
Ah, zi. Wajua kitu ambacho yani sijui yani Kenya sijui Mombasa, ni watu hawajui kama pia Mombasa kuna mziki kama huu umetoka kuchezwa sasa hivi Mahabuba.
Mm.
Wajua Mombasa tuna kitu ambacho wale wabongo pia wako nacho.
Mm.
So sijui yani watu wanaona kambe mziki Nairobi peke yake. Wajua Nairobi wanafanya kitu tofauti na sisi kule Mombasa. Sisi Mombasa tuna culture yetu pia ya Kiswahili, yani mziki wetu tuongea Kiswahili sisi, ushakuta?
Mm.
Miziki yetu pia ni ya Kiswahili. Kuna taarab Nairobi hakuna taarab, ushakuta?
Mm.
Mombasa iko, Tanzania pia kuna taarab, Zanzibar kuna.
Mm.
Sasa mimi nikiimba labda kitaarab taarab nini, mtu atasema ule ni mbongo sijui nini.
Mm.
Si ubongo, si pia kule Mombasa tuna hiyo kitu, yani ni kitu ambacho pia kule iko, Tanzania iko, Zanzibar pia iko.
Mm.
So wasitufananishe na wabongo, sisi pia tuko kivyetu, yani tofauti kabisa.
Naam. Naam. Ted, kuna hili swala kuhusu quality ya mziki.
Yes.
Wakati mnapeleka mziki katika redio na televisheni, nyinyi wenyewe ndio mnajikosea kwamba quality haijafikia. Wewe unataka video ichezwe lakini quality yake ni mbovu. Unakubaliana na swala hilo?
Mimi kwa record company yangu na kwa career yangu ya kimziki sijawahi hakuna hata video yangu moja imekataliwa wala single kutoka nianze kufanya mziki, sababu nazingatia kitu kimoja: nikiweka jina yangu kwenye production yoyote, quality lazima iwe ya juu.
Mm. Lakini unakubali kwamba hilo halizingatiwi sana, labda ndio sababu wanamuziki wetu hawajafikia kile kiwango wanachotaka.
Ndiyo, hiyo ni ukweli. Kuna wanamziki ambao wanaharakisha mambo na wanarekodi tu kwa mastudio vidogo vidogo, labda sababu hana hela ama vitu kama hizo, so anaenda analipa 2,000 hapa kwa studio ya rafiki yake, mtu anamfanyia tu haraka haraka production, anapatiwa CD, anaambiwa nenda zako, haijafanyiwa mastering vizuri, mziki haijachezwa vizuri, equalization ya mziki haijafanywa vizuri, engineering ni mbaya. Sasa ukipeleka kwenye radio station watasikiza wasikie ni mbaya.
Mm.
Na usikate tamaa, lakini kama wewe ni mwanamuziki, sababu hiyo ni process ambayo lazima upitie.
Mm.
Huwezi jua kitu kizuri mpaka upitie vitu nyingi mbaya, na process ya kupata sound yako na kupata quality yako sio process ambayo itachukua siku moja, ni process ndefu sana.
Naam. Naam. Mm.
Mziki, the more unavyoifanya the more utakomaa kimziki.
Naam.
Ni kama kuwa painter ama mtu wa kufanya nini, mchoraji. Huwezi fanya nini picha yako ya kwanza ile ulichora ukiwa class 3 ati ndio nzuri sana. The more unaifanya, the more unaendelea.
Naam, na swala lingine bado tukiwa kwako Ted, kuna video, wakati mtu anatoa video, ndio wewe kama producer utazingatia kwamba ile video picha yenyewe ni nzuri, lakini kuna wanamuziki wenyewe nao wakati wa utunzi wa zile nyimbo unapata kwamba jameni, video nzuri lakini hakuna hata ujumbe wowote ambao unapatikana katika ule mziki. Wakati wanamuziki kama hao wanakuja kwako, unazingatia vipi mambo ambayo labda wanakuja kuiangazia katika nyimbo zao kuhakikisha kwamba pia ujumbe ambao uko pale katika ile video ni umefikia kile kiwango kinachohitajika?
Ndio hiyo ni process pia, sababu mwanamuziki lazima ajitafute, ajue mimi ni nani, ni story gani ambayo nataka niweke kwa mziki zangu.
Mm.
Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mambo ya copycat. Anaona mwenzake ameimba kuhusu madem, kwenda kwa club na vitu kama hizo, so pia yeye anaanza kuandika tu vitu vya kitoto sana kwenye mziki.
Naam. Mm.
Alafu unapata sasa Mkenya ambaye anasikiza anaona, ah, hiyo quality mbaya, ile kitu anaongelea ni mbaya, hata sikipendi, ni mambo ulevi na usherati.
Mm. Naam.
Kuna watu ambao hawataki hiyo mambo, lakini pia kuna market ya hiyo mziki, so siwezi nikasema ati ile kitu anafanya ati ni mbaya, ila kuna watu wengi ambao hawapendi hayo matabia na hawataki kusikia mtu akizungumza mambo ya ulevi, mambo ya kwenda out kutoka Monday mpaka Friday, sijui mpaka ujijui, gari imeanguka na unapata ati hiyo ni comedy kwa mziki.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Hapana, sisi kwa R&B Records tunaambia msanii lazima upitie process ya kufanya Usanaa, uandishi, utunzi nzuri ambaye yani mzazi wako anaweza akasikiza hiyo ngoma, mtoto pia anaweza akasikiza hiyo mziki na apate message, na hata iwe ni message ya kimapenzi au iwe ni message ya kusaidia mtu kimaisha, iwe tu ni message nzuri.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Yeah.
Na Patrick Wandera nakubaliana nawe, anasema kwa nini mziki hauchezwi ina depend na mziki wenyewe unahusu nini, wanaimba kuhusu nini, na ule ujumbe unaotoka unahusu nini. Content ndio inamata kwake.
Ndio, ndio.
Anasema iwapo mziki hauna ile content ambayo inanifaidi mimi kama msikilizaji siwezi kusikia. Labda wewe unaimba kuhusu nini? Nyimbo zako zinahusu nini? Mapenzi pia?
Mimi kusema kweli, wajua mapenzi yako kila pahali.
Mm. Mm.
Hata pia miti yani miti pia anafanya mapenzi, ushakuta?
Mm.
So mapenzi yani yako kila pahali, lakini si ati nasema ati mimi naimba mapenzi yani. Kuna nyimbo pia utafika wakati labda umeambiwa uimbe nyimbo, kuna kwenye nchi yenu kumefanyikiwa kitu maybe ukashikwa tu ikakutacha ukaamua uandike nyimbo kuhusiana na vile vitu vimetokea kwenye nchi yenu, maybe kama kumetokea pale watu wameuliwa nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini sana najua mapenzi hakuna mtu yuweza haezi, yani mapenzi yako mpaka siku ya mwisho atakuwa.
Mm.
So lakini mapenzi yale ambayo naandika yategemea ni ya kuelimisha watu ama ni mapenzi yani ya kuharibu watu akili.
Kufikia sasa zile ambazo umetunga. Mm.
So mi nazingatia mapenzi yale ya kuelimisha. Ukiangalia hata hii Mahabuba inaongelea yani, naongelea msichana ni vile watu wamemuongelea vibaya kwa sababu kuna watu wajua kwa mtatu wanaona demu yupita pita pita nini. Sasa mtu yajaribu kumtongoza demu yuakataa, yuanza kwenda kumsema kwa watu, oh, yule demu mshamba yule, mwanzo hata ana mpango yatembea na wavulana wengi, sijui kwa sababu gani amekataliwa. Sasa mimi hii nyimbo namwambia mwanamke kwamba usisikie vibaya kwa sababu wale watu wanakuongea ama wanakupa majina mabati, we malaya sijui nani, achana nao.
Mm. Mm.
Lakini kama wewe vile umefunzwa kwenu kwamba wewe wajijua ni mtu una heshima zako kila kitu chako, basi wewe tulia, utapata mtu ambaye atakupenda. Na pia ukiangalia ile usikate tamaa ni ngoma ambayo namwambia wife wangu kwamba atulie, yani itafika wakati pia sisi tutakuwa na gari, tutakuwa na nyumba kubwa, tutaishi pia sehemu nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Ushaona ni vitu ambavyo vafunza yani.
Naam, labda tusikie mziki kidogo kisha tutaendelea na mahojiano zaidi.